Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Majina yangu naitwa Kasian Lumato. Huu ni wakati pendwa wa kipindi chetu cha Wakati na Roho Mtakatifu katika chaneli yetu pendwa ya YOSH Testimony TV. Ni wakati mwingine ambao Mungu ametupa. Ninaamini kabisa ya kwamba umejiandaa kusikiliza somo hili ambalo litakuwa baraka kwako, lakini pia baraka kwa watu wengine. Tutajifunza somo kwa habari ya somo linaitwa unyenyekevu. Tutajifunza somo la unyenyekevu. Ni jambo ambalo Mungu aliliweka ndani ya moyo wangu kwa siku kadhaa hapa. Nami nimetamani nizungumzie kidogo kwa habari ya unyenyekevu, kwa sababu unyenyekevu, Biblia inatilia msisitizo na mkazo umuhimu wa unyenyekevu kama sifa ya kiroho ya kuimarisha mahusiano kati ya Mungu na mtu, lakini sio kati ya Mungu na mtu tu, lakini njia ya kipekee ya kuimarisha mahusiano kati ya mtu na mtu. Unajua, tunapoishi katika hii dunia tunahusiana na watu, tunaishi na watu, tunashirikiana na watu. Kwa hiyo moja ya sifa muhimu kwa ajili ya kutusaidia sisi kibiblia, tunahitaji kuwa na unyenyekevu. Na Biblia imeonyesha unyenyekevu kama moyo wa kujishusha, kutokuwa na kiburi, kumtegemea Mungu kikamilifu, lakini pia kuwa tayari kujifunza, kuwa tayari kuonywa. Lakini pia ni sifa muhimu sana ambayo inaweza ikatusaidia kwenye maisha yetu ya kiroho, hasa pia kwenye maisha yetu ya hapa duniani. Najua huwa nikisoma Biblia naona Biblia inasema mtoto Yesu akakua katika kimo na hekima, akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Kumbe kwenye haya maisha tunatakiwa tuishi maisha ambayo hayatampendeza tu Mungu tu, lakini pia yatawapendeza na wale ambao tunaishi nao. Watu wengi wanasema Bwana, mimi namwangalia tu Mungu. Ni kweli, lakini pia Yesu aliishi maisha ambayo yatawapendeza pia wanadamu. Kuwapendeza wanadamu sio kujipendekeza kwao, kuwapendekeza wanadamu sio kutamani kufanya yale ambayo wewe unaona yana maana. Kuwapendeza wanadamu sio kujipendekeza kwao kufanya mambo ambayo Mungu ameyakataza, lakini ni kuishi maisha ambayo yatamfunua Kristo kupitia wewe. Kama ambavyo nimekuwa nikisema siku zote, Biblia inasema kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu, na nuru haiwekwi chini ya pishi, nuru inawekwa juu ya kinara. Lakini pia Biblia inasema sisi ni chumvi ya ulimwengu. Anasema chumvi ikiharibika itiwe nini hata ikolee. Yaani maana yake ni kwamba tumeitwa kumfunua Kristo. Mtu akituona sisi anatakiwa aone zile tabia na zile sifa alizonazo Mungu. Na tunaona moja ya sifa ambayo Yesu alikuwa nayo hapa duniani, Yesu alikuwa ni mnyenyekevu. Na unyenyekevu tunaona ni sifa pia ambayo ni sifa ambayo sio tu tunapaswa kuwa nayo sisi, lakini ni sifa ambayo alikuwa nayo Bwana wetu Yesu Kristo. Biblia inasema, na nitakusomea vizuri kwenye maandiko mbeleni, kwamba hapo mwanzo Yesu alikuwa yuna namna sawa na Mungu, lakini hakuona hali hiyo kuwa ni kitu, akaamua kunyenyekea mpaka mauti, mpaka mauti ya msalaba. Tunajifunza kumbe Yesu alikuwa mnyenyekevu. Na Biblia inasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha imani yetu, mwanzilishi wa imani yetu ni Yesu Kristo. Kwa hiyo kama Yesu Kristo ndiye mwanzilishi wa imani yetu, it means kama Yesu alikuwa mnyenyekevu alipokuwa hapa duniani, na sisi kama watoto wake au wafuasi wake au wanafunzi wake tunapaswa kujifunza sifa za Yesu, kama ambavyo tunajifunza kuomba, kama ambavyo tunajifunza kuishi maisha matakatifu, kama ambavyo tunajifunza mambo mengine. Moja ya jambo ambalo tunapaswa kujifunza pia, tunapaswa kujifunza kwa habari ya unyenyekevu. Jambo la kwanza, kwa nini tunapaswa kuwa wanyenyekevu? Jambo la kwanza, Mungu huinua watu wanyenyekevu. Watu wengi wamekuwa wakikaa wakimwomba Mungu, Mungu naomba utuinue, Mungu tunaomba utupandishe, Mungu tunaomba utupeleke viwango vingine. Lakini nimejifunza kwenye maandiko kwamba moja ya vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia Mungu kukuinua ni unyenyekevu. Lakini nimejifunza pia wakati huo huo pia moja ya vitu vinavyoweza kusababisha Mungu akakushusha basi ni kiburi, kwa sababu kinyume cha unyenyekevu ni kiburi. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 10. Hapa nimetumia tafsiri tofauti kidogo, inaitwa Biblia Habari Njema. Anasema jinyenyekezeni mbele za Bwana naye atawainua. Hapa neno la Mungu linajaribu kutuonyesha kwamba tukijinyenyekeza mbele za Bwana, Bwana atatuinua. Kumbe Mungu anataka tunyenyekee. Tunapomnyenyekea Mungu, tunaposhuka kwa Mungu, tunapokuwa wanyenyekevu mbele za macho ya Mungu, tunampa Mungu nafasi ya Mungu kutuinua. Huu ni mwito wa kutambua kwamba kuinuliwa na mafanikio ya kweli yamebebwa kwenye unyenyekevu. Maana yake ni kwamba kama unataka kuinuliwa, kama unataka kuwa kwenda hatua nyingine, lazima Mungu auangalie moyo wako ya kwamba umebeba moyo unyenyekevu. Angalie kwamba ndani yako wewe ni mtu mnyenyekevu, sio mtu ambaye utajivuna kwa sababu ya kule ambako Mungu atakupeleka, ila ni mtu ambaye utanyenyekea hata kama Mungu amekupeleka umbali, kwa sababu utajua sio nguvu zako, sio uwezo wako, sio akili yako iliyokufikisha hapo ulipofika, lakini ni neema ya Mungu na ni mkono wa Mungu ambao umekufikisha hapo ulipofika. Niko hapa kukuambia ya kwamba neno la Mungu halibadiliki, na Mungu ni yule yule jana, leo pamoja na hata milele. Kwa hiyo kama Mungu habadiliki, anasema kwamba kwenye neno lake kwamba jinyenyekezeni mbele za Bwana naye atawainua. Kumbe ili tuweze kuinuliwa na Mungu, tunahitaji kujifunza kuwa wanyenyekevu. Tunahitaji kujifunza kuwa na mioyo ya unyenyekevu. Moja ya maombi ambayo nimekuwa nikiyaomba binafsi, nimekuwa naambia Mungu, niondolee kiburi, nipe moyo mnyenyekevu. Moyo wenye unyenyekevu ni moyo ambao uko tayari kujifunza. Moyo wa unyenyekevu ni moyo ambao hata Mungu anautafuta, kwa sababu Biblia inasema Mungu anatafuta moyo uliopondeka pondeka. Mungu anatafuta moyo ulio tayari kutubu na kunyenyekea. Mungu anatafuta moyo ambao uko tayari kwa kunyenyekea, lakini pia na kupiga hatua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo njia mojawapo au ngazi mojawapo ambayo unahitaji ili uweze kutoka hapo ulipo kwenda hatua nyingine, unahitaji kunyenyekea. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo la pili, unyenyekevu ni njia ya Mungu kukupa neema na heshima. Unyenyekevu ni njia ya Mungu ya kukupa neema na hekima. Mithali sura ya 18 mstari wa 12, Biblia inasema kabla ya uharibifu moyo wa mwanadamu hujivuna, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Kwa hiyo kumbe Mungu kabla hajatupa heshima, kwanza njia ya anatupima kwenye unyenyekevu. Lakini Biblia inasema kabla ya anguko la mwanadamu moyo wa mtu unajivuna. Kumbe kama tunataka Mungu atuinue, tunataka Mungu atupe neema, tunataka Mungu atupeleke hatua zingine, lazima Mungu auangalie mioyo yetu, kwa sababu Mungu anaangalia mioyo, na Mungu anapoangalia mioyo, Mungu anatafuta mioyo ya watu wanyenyekevu. Mithali sura ya 3 mstari wa 34, neno la Mungu inasema hakika yeye huwadharau wenye dharau, bali huwapa wanyenyekevu neema. Kumbe unapata neema ya Mungu unapokuwa mnyenyekevu. Unapata neema ya Mungu unapokuwa mnyenyekevu, unapokuwa unashuka na kunyenyekea mbele za Mungu na mbele za watu wengine. Sio tu unapata neema ya Mungu, hata neema machoni pa watu. Kuna watu wanatamani kuwa na huwa wanaomba Mungu awape vibali mbele za watu, lakini unapokuwa na moyo wa unyenyekevu, unapokuwa na moyo wa kushuka, unapokuwa na moyo wa kunyenyekea, unapokuwa na moyo ule usiokuwa na kiburi na majivuno, maana yake unapata neema mbele za Mungu, lakini pia unapata neema mbele za watu, kwa sababu Mungu akitaka kukuinua leo hii anatumia watu, lakini wale watu kabla hawajaja kwako, maana yake wanakuangalia, na wanapokuwa wanakuangalia, moja ya vitu ambavyo wanaviangalia, wanaangalia, je, we ni mtu wa kujivuna? Wanaangalia, je, we ni mtu wa kujiona? Je, we ni mtu wa kuona kwamba we ni bora kuliko watu wengine? Mungu anataka tuwe wanyenyekevu, na Biblia inasema kabla ya anguko moyo wa mwanadamu unajivuna. Wakati wote ambapo unaanza kujivuna, unaanza kujiona we ni bora, unaanza kujiona kwamba wewe ni kila kitu, wakati Mungu ndio ambaye amekusaidia na amekuwezesha kufika hapo ulipofika, uwe na uhakika kwamba unakaribisha anguko lako. Kwenye Biblia kuna malaika mmoja alikuwa anaitwa Lucifer. Lucifer alikuwa ni malaika kule mbinguni aliyekuwa anaongoza sifa pamoja na ibada, lakini moyo wa Lucifer ukaanza kuinuka, akaanza kutamani kuwa sawa na Mungu. Mwisho wa siku tunaona Lucifer akitolewa kule mbinguni na kushushwa na kutupwa chini. Nini kilisababisha hivyo? Ni kwa sababu yeye pamoja na theluthi ya malaika waliomuunga mkono walianza kiburi. Kwa hiyo njia mojawapo ya wewe kushuka chini na kuangushwa na Mungu kuruhusu anguko lako ni pale ambapo utaanza kuwa mtu mwenye kiburi, utaanza kuwa mtu mwenye kujiona, utaanza kuwa ni mtu mwenye dharau. Maana Biblia anasema hakika huwadharau wenye dharau, bali huwapa wanyenyekevu neema. Neema ni nini? Neema ni kitu ambacho unapewa bila kustahili. Kuna neema unaweza ukazipata kwenye maisha yako zikabadilisha maisha yako, lakini umezipata kwa sababu ya unyenyekevu. Na neno la Mungu linavyosema yeye huwadharau wenye dharau, sina cha kuongezea wala cha kupunguza katika hilo, kwa sababu neno la Mungu limejitosheleza. Na Biblia inasema kama ambavyo mvua inashuka kutoka mbinguni mpaka kuja kwenye ardhi, hivyo hivyo neno la Mungu halitarudi bure. Kuna namna neno la Mungu linafanya kazi, kuna namna neno la Mungu linafuatilia. Kwa hiyo kama unahitaji Mungu akupe hatua nyingine, unahitaji kunyenyekea. Na hii tunajifunza pia hata kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu, Biblia inasema kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 6 mpaka 11, anasema ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, Naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana na umbo la mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu amemwadhimisha mno, amemkirimia jina lile lipitalo kila jina. Yesu alianza kwa kunyenyekea. Aliponyenyekea kabla hajaja duniani na kukubali kuona kuwa Mungu sio kitu na kukubali kunyenyekea, tunajifunza kitu kimoja cha ajabu sana, kwamba Yesu baada ya kunyenyekea alikirimiwa jina lipitalo majina yote. Kilichomfanya Yesu amekirimiwa jina lipitalo majina yote, kilichomfanya Yesu amepewa heshima anayostahili kule mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba akituombea, ni kwa sababu Yesu alikubali kuja duniani, kuacha utukufu, kuacha heshima aliyokuwa nayo kule mbinguni na kukubali kunyenyekea. Njia ya Mungu kukupeleka juu ni wewe kuwa mnyenyekevu, ni wewe kukubali kushuka, ni wewe kukubali kuwa na moyo wenye utayari ambao upo tayari kujifunza na kunyenyekea. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo la tatu, Yesu mwenyewe ambaye ni Bwana wetu alikuwa mnyenyekevu. Nimekwambia mwanzoni kwamba Biblia inasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha imani yetu. Kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari 29. Yesu anakiri ya kwamba yeye ni mnyenyekevu. Anasema, jifungeni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kumbe njia mojawapo ya kupata raha nafsini mwako ni wewe kuwa mtii, ni wewe kuwa mpole, ni wewe kuwa mnyenyekevu. Unapokuwa mnyenyekevu unapata raha nafsini mwako. Unapokuwa mnyenyekevu unapata raha. Na moja ya jambo la kujifunza kutoka kwa Bwana Yesu, anasema jifungeni nira yangu, mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu. Mungu anapenda watu wanyenyekevu, na ndio maana Yesu alipokuwa hapa duniani aliishi kama vile ambavyo Mungu anataka sisi tuwe. Yesu alikuwa ni mwanadamu kwa 100%. Kwa hiyo aliishi maisha ya unyenyekevu, akitufundisha kwamba sisi ambao tutakuja kuishi baadaye kama mimi pamoja na wewe mtazamaji unayenisikiliza, tunapaswa kuwa wanyenyekevu. Ni maombi yangu kwamba Mungu atupe neema ya kuwa mnyenyekevu. Mimi mwenyewe natamani kuendelea kuwa mnyenyekevu zaidi, lakini nakuombea na wewe pia Mungu akupe neema ya kuwa mnyenyekevu zaidi. Angalia, Yesu alikuwa ni Mungu, lakini anasema jifunzeni kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu. Moja ya mambo ambayo Mungu anataka tujifunze kutoka kwake, anataka tujifunze unyenyekevu. Hatamani tuwe watu wa kujiona, hatamani tuwe watu wa kujiona kwamba sisi ni bora, hatamani tuwe watu ambao tunajihesabia haki. Anatamani tuwe watu wanyenyekevu, anatamani tuwe watu wapole, anatamani tuwe watu ambao wenye sifa na tabia za Mungu, kwa sababu sisi tumezaliwa na Mungu. Kwa kama tumezaliwa na Mungu, tuna sifa na tabia za Mungu. Sasa tuna sifa na tabia za Mungu sio katika namna ya kimwili, tuna sifa na tabia za Mungu katika namna ya kiroho. Kwa namna gani utu wetu wa ndani unafanana na Mungu? Ndio maana Biblia inasema ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, utu wetu wa ndani unafanywa upya siku hadi siku. Kwa hiyo kumbe Yesu alikuwa ni mnyenyekevu na anatuagiza kwamba tujifunze kwake kuwa wanyenyekevu. Mungu anakupenda na anatamani sana kukupeleka hatua nyingine, kupeleka viwango vingine, lakini cha kwanza anatamani uwe mnyenyekevu, na ndio maana amekupa nafasi ya kulisikiza somo hili hapa. Ni maombi yangu na ni matumaini yangu kwamba somo hili litakuwa baraka kwako na maisha yako hayatabaki kama yalivyokuwa, katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kanda la bashata rabasata. Jambo la nne, Biblia inasema unyenyekevu hutangulia heshima, hekima. Biblia inasema unyenyekevu hutangulia hekima. Mithali 11 mstari wa 2. Biblia inasema kiburi huja kabla ya maangamizi, bali unyenyekevu huleta hekima. Biblia inasema wazi, kiburi huleta maangamizi, lakini wanyenyekevu wanapokea hekima kutoka kwa Mungu. Ukishakuwa mnyenyekevu kwa Mungu, manake ni kwamba una uwezo wa kupata hekima kutoka kwa Mungu. Una uwezo wa Mungu kukufundisha kwa namna nyingine, kwa sababu unakuwa unajua kwamba mimi sijui kila kitu. I'm not God, I'm not omniscient. Kwa I don't know everything. Kwa unampa Mungu nafasi ya kukufundisha. Kwa sababu gani? Wewe ni mnyenyekevu. Na unapofundishwa na Mungu nini kinatokea? Unapata hekima kutoka kwa Mungu. Lakini sio hivyo tu. Hata kwa wanadamu ambao wanakuzunguka, watu wakishajua wewe ni mnyenyekevu, inakuwa ni rahisi wao kukupatia hekima, inakuwa ni rahisi wao kukufundisha mambo mapya, inakuwa ni rahisi watu wao kushare vitu vile pamoja na wewe, kwa sababu njia mojawapo ya kupata hekima ya kwanza ni kuomba.
kutoka kwa Mungu. Biblia inasema mtu wa kwenu akiwa amepungukiwa na hekima na aombe, na Mungu anayetoa hekima atampatia. Ndivyo Biblia inavyosema. Lakini jambo la pili, Biblia inasema enenda na wenye hekima nawe utakuwa na hekima. Maana yake ni kwamba unapokuwa umezungukwa na watu wenye hekima na wewe unapata hekima. Sio kwamba automatically, ni kwamba wale watu watakufundisha hekima, wale watu watakuelekeza. Lakini sio hivyo tu, unapokuwa ni mtu mnyenyekevu unakuwa uko tayari kujifunza. Maana unapokuwa uko tayari kujifunza, hata mtu kama anakuona kuna mahali unaenenda isivyokuwa sawa, inakuwa ni rahisi kwa yule mtu kukuonya na kukuita, kwa sababu anajua sio mtu wa mwenye kujivuna, sio mtu mwenye kujichukulia kwamba we ni bora, sio mtu ambaye unaweza ukachukia maonyo. Watu wasio wanyenyekevu huwa wanachukia hata maonyo. Mtu akimuonya anamchukulia kama adui yake. Mtu akimuonya anamuona kama mtu mbaya. Mungu atusaidie. Na ndio maana somo hili limekuja kwa wakati. Ni jambo ambalo Mungu ameliweka moyoni mwangu, na ninaamini kabisa ya kwamba kuna mtu mmoja atapona, kuna watu wawili watapona. Ili uweze kupata hekima kutoka kwa watu wenye hekima, lazima wajue kwamba wewe ni mnyenyekevu, wajue kwamba wewe ni mtu unayependa kufundishika, wajue ya kwamba wewe ni mtu ambaye unafurahi ukikosolewa, unafurahi ukionywa, haukasiriki. Unyenyekevu huleta hekima, lakini kiburi kinaleta maangamizi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Nimekumbuka kitu kimoja hapa. Nimekumbuka wakati fulani, siku chache zilizopita tulikuwa tumetoka mahali tunakwenda tumesafiri, tumetumia usafiri wa Bolt. Sasa tukiwa tumetumia ule usafiri wa Bolt, tumeshuka, tulikuwa watu watatu. Tulipokuwa tumeshuka, yule dereva wetu akaanza kupiga mruzi. Yaani anatuita kwa namna ambayo sio nzuri, kiuhalisia anapiga mluzi. Sasa alipokuwa anatuita kupiga mluzi, tukasemezana, mmoja akasema, anatuita sisi kwa mluzi, kwani sisi ni watu wa namna hiyo hapo, itakuwa hivyo. Baadaye akili ikarudi kwamba mimi nikasema ngoja nirudi niende. So nilivyorudi kwenda kumsikiza yule dereva, wenzangu wakacheka. Lakini habari njema ilikuwa ni kwamba yule dereva ni kwamba tulikuwa tumesahau simu kwenye kile chombo chake cha usafiri. Maanake kama tungekosa unyenyekevu, unaweza hata ukapoteza kitu ambacho kilikuwa ni kizuri, mtu alikuwa anakuita. Wakati mwingine mtu mwingine approach yake, namna yake inaweza ikawa sio nzuri, lakini kama unaweza ukamsikiliza, ni vizuri ukamsikiliza. Ukiwa mnyenyekevu, una uwezo wa kupata kitu ambacho mtu mwenye kiburi hawezi kukipata. Sasa nikajiuliza kama tungeamua tu kudharau kwamba bwana huyu jamaa anatuhitaji sisi kwa mluzi na sisi ni watumishi wa Mungu and so and so and so. At the end of the day tungekuja kujikuta tumeingia kule ndani, hatuna tena mawasiliano ya simu na simu zenyewe tumezisahau kwenye chombo cha usafiri. Lakini tunamshukuru Mungu alitusaidia, na baada ya hapo tukajifunza kwamba tunahitaji kunyenyekea. Mtu anapokuita huwezi jua anakuitia jambo gani. Nimeshawahi kuona mara moja wala mara mbili, mtu anakuwa anaitwa ameangusha kitu cha thamani, lakini kwa sababu ya dharau, kwa sababu ya kujiona, anaamua tu kuendelea na safari. Baadaye anafika mbali, anakuja kugundua kwamba yule aliyekuwa anamuita alikuwa anamuita kwa sababu kuna kitu amekiokota ambacho ni cha kwake. Tujifunze kunyenyekea, tujifunze kuwa watu wenye unyenyekevu, na ninaamini kabisa Mungu atatusaidia na maisha yetu hayatakuwa kama yalivyokuwa katika jina la Yesu. Jambo la tano, Mungu anataka tuhudumiane kwa unyenyekevu. Kuna wale ambao Mungu amewapa kuwa watumishi kwenye kanisa, zile huduma tano, mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti pamoja na walimu, lakini pia wale viongozi wa kanisa, lakini hata kwenye maofisi yetu, kila mahali tunapokuwa sisi tunasimama kama watumishi wa Mungu, tunauwakilisha ufalme wa Mungu. Tunatakiwa tuwe barua ambayo inasomwa na watu vizuri. Usiwe sababu ya mtu kuteseka, usiwe sababu ya mtu mwingine kujisikia vibaya, usiwe sababu ya mtu mwingine kujuta kwa nini alipangwa kazi au alipata kazi mahali pamoja na wewe. Lazima tuhudumiane kwa unyenyekevu. Mkubwa mheshimu mdogo na mdogo mheshimu mkubwa. Ndivyo ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo ametufundisha, kwa sababu katika ulimwengu wa roho Mungu anatuchukulia sisi wote ni watoto wake. Kwa hiyo tukishatambua kwamba sisi tunauwakilisha ufalme wa Mungu, na tukatambua kwamba sisi tuko hapa kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu, tukijua kwamba sisi tunatakiwa tuhudumiane kwa ajili ya Mungu, hatutafanya mambo kwa mashindano. Kila mmoja atamwona mwenzake kuwa ni bora. Kila mmoja atatamani kumwona mwenzake anafurahia uwepo wake. Haitakuwa na maana, haitakuwa na sababu wewe umeokoka, lakini kila mtu aliyeko chini yako anajuta kuwa na bosi kama wewe. Baraka za Mungu na neema ya Mungu unaipata wapi? Mkono wa Mungu unaupata wapi? Kwa sababu watu wanaposema aisee, nimepata bosi mzuri, bosi ambaye ananifundisha kazi kwa upendo, bosi ambaye anatamani na mimi nifanikiwe, bosi ambaye amegeuka tu, sio kwamba ni bosi wangu, lakini ni mama yangu au ni kaka yangu au ni dada yangu au ni baba yangu. Inatia moyo na Mungu anatukuzwa zaidi kupitia mambo hayo kuliko pale ambapo tunakuwa watu wa kuinua mabega juu, tunakuwa watu wa kujiona kwamba sisi ni bora, tunakuwa watu wa kujiona kwamba bila sisi maisha ya mtu mwingine hawezi kwenda. Tunasahau kwamba hata sisi tumefika huo umbali ambao tumefika ni kwa sababu ya neema ya Mungu na ni kwa sababu ya mkono wa Mungu. Na Mungu anasema anawapinga wenye viburi, anawapa neema wanyenyekevu. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3, neno la Mungu linasema msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Kila mtu na amhesabu mwenzake kuwa bora kuliko nafsi yake. Lazima ujifunze kuwahesabu watu wengine kuwa bora. Lazima uone kwamba kama yale ambayo hupendi wewe kutendewa, usitende kwa mwingine. Kama wewe ufurahi mtu akikudharau, usionyeshe dharau kwa mtu mwingine. Kama ufurahi mtu akikutukana, usimtukane mtu mwingine. Ovyo ndivyo ambavyo wana wa Mungu tunapaswa tuishi, na tutaujenga ufalme wa mbinguni kwa namna ambayo ni rahisi sana. Kwa sababu wazungu wanasema action speaks more. Matendo yanazungumza zaidi kuliko maneno. Yaani hata kama kwenye gari yako nyimbo zinazopigwa ni za injili tu, kwenye gari yako umebandika na spika ya kwamba gari mini sticker kwamba gari hili linalindwa na damu ya Yesu, lakini mwenendo wako, lakini matendo yako kwenye ofisi, kwenye shule, kwenye hilo kanisa ambalo unahudumu, unawadharau watu wengine, unawachukulia kwamba watu wengine si kitu. Nataka nikufundishe kwamba Yesu alikuwa ni Mungu, lakini alinyenyekea, na anasema jifunzeni kwangu unyenyekevu. Haleluya, haleluya. Mungu anataka tujifunze unyenyekevu. Yeye alikuwa ni Mungu. Kama ni huduma, yeye alikuwa na huduma zote. Kama ni kipawa, yeye ndo ametufundisha sisi wengine wote, na ndo amegawa hizi vipawa, ndo amegawa hizi huduma zote tano. Kama ni kuijua kazi ya Mungu, yeye ndo aliijua kuliko watu wengine. Kwa hiyo tunapoitwa na Mungu kuwa watumishi wa Mungu, sio kwamba sisi ni bora kuliko watu wengine, lakini ni neema ya Mungu imetufikisha hapo. Lazima tuwe tayari kujifunza na kunyenyekea na kuchukuliana na watu wengine. Tusiwahesabu watu wengine kuwa duni, lakini tuwahesabu watu wengine kuwa ni bora kuliko sisi, kwa sababu ndivyo ambavyo neno la Mungu limetuagiza. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 5 na wa 6. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 5 na 6 anasema, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Rudia kusema, anasema hivi, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Unataka neema ya Mungu iongezeke kwenye kazi unayofanya? Kuwa mnyenyekevu bila kujali cheo chako. Neema ya Mungu itaonekana. Unataka huduma ambayo unaifanya iwe na matunda makubwa na matokeo makubwa, lazima ujifunze kuwa mnyenyekevu. Unataka unachokifanya hicho kiendelee kuwa nani? Neema ya Mungu inakuja pale unyenyekevu unavyozidi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Jambo la sita, kuonyesha kwamba unyenyekevu ni muhimu. Mungu anataka hata tunapomwendea kwenye maombi tumwendee kwa unyenyekevu. Mungu anataka hata tunapomwendea kwenye maombi tumwendee kwa unyenyekevu. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Neno la Mungu inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kuomba na kutafuta uso wangu na kugeuka na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Maanake Mungu anatufundisha kwamba tunapaswa kuwa wanyenyekevu. Hata kwenye kuomba anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea. Hii inaonyesha Mungu anaangalia unyenyekevu. Sasa unyenyekevu sio kwa namna ya mwilini, lakini unyenyekevu unaotoka ndani. Na bahati njema, habari njema ni kwamba unyenyekevu ukiwa umetoka ndani, hata mtu akikuona kwa namna ya nje atauona ule unyenyekevu, namna unavyoongea, namna unavyojibu, namna unavyo act, mtu anaweza kuona kwamba kuna unyenyekevu. Ninaamini somo hili limekuwa baraka kwako, na kama limekuwa baraka kwako, unaweza ukamshirikisha pia mtu mwingine kwa kushare, kusubscribe pamoja na kulike na kucomment pia, ili somo hili liweze kuwafikia watu wengi sana waweze kupona. Lakini kama umesikia neno hili hapa na Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nina habari njema ya kwamba Kristo alikufa msalabani kwa ajili yako, na anasema kwenye neno lake ya kwamba yeye ni mchungaji mwema ambaye anaweza kuacha kondoo 99 kwa ajili ya kumtafuta mmoja aliyepotea. Inawezekana uliyepotea ni wewe, na Mungu hana shida na namna ambavyo umekuwa ukifanya, namna ambavyo umekuwa ukienenda. Mungu anakutaka kwa sababu Biblia inasema ya kwamba yeye tabibu, mgonjwa ndiye ambaye anahitaji tabibu, mtu mwenye afya hahitaji tabibu. Niko hapa kukutia moyo ya kwamba hakuna dhambi ambayo unaweza ukawa umeifanya ambayo Mungu hawezi kuisamehe. Kama upo tayari kumpa Yesu maisha yako, hebu fuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kunipenda na kukubali kufa msalabani kwa ajili ya maisha yangu. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekuamini kwa moyo wangu na nikukiri kwa kinywa changu ya kwamba wewe ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu. Yesu, karibu moyoni mwangu, ufanye makao, nijaze na Roho wako Mtakatifu, katika jina la Yesu, amen.